Mbuga ya wanyamapori ya Meru ni mojawapo ya mbuga zinazojivunia kuwa na ndovu walio na pembe ndefu, kando na idadi kubwa ya wanyamapori mbalimbali. Lakini kando na wanyama, ndani ya mbuga hii kunapatikana hoteli moja kwa jina Elsas Kopyie, ambapo wageni huweza kufurahia mandhari ya mbuga. Hebu sasa tumpishe mwanahabari wetu George Maringa na mengi zaidi kwenye makala ya wiki hii ya Tembea Kenya.
Takriban kilomita 67 kutoka mji wa Meru kupitia barabara ya Meru kuelekea Maua, ndipo tunapata mbuga ya wanyama ya Meru. Itakuchukua takriban saa moja unusu kufika hapa, na mazingira ya eneo hili yanakupa taswira kamili ya hali halisi. Mbuga hii iliratibiwa rasmi mwaka 1966 na ndipo wanyama pori mbalimbali huita nyumbani. Ina upana wa kilomita 870.4 na kutokana na hewa safi na mandhari yake, safari ndani ya mbuga hii itakupa fursa ya kujionea ndovu walio na pembe ndefu zaidi. Vifaru, sokwe, twiga, waterbuck, pundamilia, simba, mbuni, swara na wengine ni baadhi ya wanyama wanaotambaa. Zaidi ya mito 10 hupitia ndani majini na ndipo familia ya viboko, mamba na samaki wa aina yake wamesheheni, huku angani na juu ya miti ndege wa aina mbalimbali wanatawala.
We have self-catering bandas. We have the campsites, both public and special campsites. We also have the hostels. So if it's a group of students, you don't necessarily need to take up the bandas. You can use our hostel facilities.
Ukielekea ndani takriban kilomita 74 kutoka lango kuu la mbuga, ndipo tunapata mkahawa huu wa aina yake, Elsas Kopje. Umejengwa juu ya mawe ya mlima mdogo wa Mugwango na ulizinduliwa rasmi mwaka 1999 na Dr. Richard Leakey na Virginia McKenna. Virginia aliigiza kwenye filamu ya Born Free na filamu yenyewe ilisimulia maisha ya George Adamson na mkewe Joy, raia wa Uingereza walioishi kwenye mbuga hii. Elsa, jina lililopewa mkahawa huu, alikuwa simba wa kike ambaye mamake aliuawa na George alipojaribu kumshambulia. Hivyo basi George na Joy walimfuga Elsa. Baada ya kuishi na wawili hao kwa muda, hatimaye aliachwa na kuingia jangwani kama wanyama wengine. Hivyo basi historia ya Born Free inapatikana ndani ya mkahawa huu. Mandhari yake ni ya kipekee haswa kutokana na vyumba vya aina yake vinavyopatikana hapa.
We have luxury rooms, we have honeymoon suites, we have family rooms, and we have a private house which it's independent, but it has its own swimming pool. It has a dining, it has a twin room, and has a double, and has also a bath in the room also. It's a nice room, it has a good view, and so many guests love those rooms.
Baada ya kujionea wanyama wengi wanaopatikana katika mbuga hii, utapata nafasi ya kubarizi na kutulia kwenye mkahawa wa Elsas ambao uliojengwa juu ya jiwe na unakupa nafasi ya kubarizi na kujionea mbuga nzima ya Meru kutoka eneo la juu. George Maringa, KTN News, katika mbuga ya wanyama ya Meru.